Shukrani zangu za dhati kwa ushirikiano wenu wa kukijenga chama katika mashina yetu. Ninatambua kazi kubwa mnaoifanya kuhakikisha kwamba CCM inaendelea kung'ara katika mashina na katika mitaa na hata katika kata zetu. Ninatambua kazi kubwa mnaoifanya mabalozi kuhakikisha uhai wa chama unaendelea kuimarika. Leo ninapozungumza, CCM katika mashina yetu na katika mitaa yetu, CCM ndiyo chama pekee ambacho kina nguvu cha kuongoza nchi yetu ya Tanzania. Na kutokana na nguvu hizo zimetokana na kazi kubwa mnaoifanya nyinyi mabalozi kuhakikisha kwamba chama kinaendelea kuwa na nguvu. Hongereni sana kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Naomba niseme Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, anatambua kazi kubwa mnaoifanya kukijenga chama na yeye yuko pamoja na nyinyi. Ndugu zangu, mimi niliamua kwamba kila balozi katika jimbo letu la Tarime mjini awe na bima ya afya kwa sababu zifuatazo. Kwanza, ninajua hali ya uchumi uliopo, lakini pia katika maisha ya binadamu afya ni msingi muhimu katika kutengeneza uchumi. Mtu ambaye anaumwa hawezi kuamka aende kazini au kufanya shughuli yoyote ya kumpatia kipato. Bali mtu pekee ambaye ana afya njema ndiyo anaweza kufanya kazi. Hata kazi ya kuomba kura ni muhimu sana mtu mwenye afya aweze kufanya hivyo. Mabalozi oye! Kwa kutambua hivyo, ndio maana nikaona jambo pekee ambalo naweza kulifanya ni kuhakikisha kwamba mabalozi wetu wanapata bima ya afya ili waweze kuwa na afya, wakipata tatizo la kiafya watibiwe, waweze kuwa na afya, waendelee kukijenga chama katika mashina na katika mitaa yetu. CCM oye! Nchi yetu na sera inayokuja, na ni muhimu sana kwamba kila mmoja wetu awe na bima ya afya kwa maslahi ya taifa letu, kwa sababu afya ni msingi wa uchumi, afya ni msingi wa maisha. Kweli si kweli? Kweli. Heri ukose vyote lakini uwe na afya njema. Kweli si kweli? Kweli. Na hili rais analitambua, na mkakati uliopo ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anakuwa na afya, anakuwa na bima ya afya. Na tumuombee rais wetu ili azma hii iweze kutimilika, ili kila mwananchi aweze kuwa na bima ya afya, anapoenda hospitali aweze kupata matibabu yaliyo bora. Lakini mimi nina mtazamo tofauti. Mtazamo wangu ni huu. Ninatamani sana hata huduma ya afya itolewe bure ili watu wote waweze kutibiwa sawa sawa. Ninatamani sana hili kwa sababu unaweza usiende shuleni lakini ukafanya kazi ukafanikiwa, ukafanya biashara, ukafanya kilimo ukafanikiwa. Unaweza usiwe na elimu. Ni wangapi ambao hawana elimu lakini wanaishi vizuri? Lakini ukishaingia mgogoro wa afya, basi mambo yote yana collapse. Si kweli? Si kweli? Kwa msingi huu mimi nitoe wito sasa hata kwa serikali tuje na mawazo mapana ya wazi mazuri kabisa ya kuhakikisha kwamba afya inatolewa bure kwa kila mwananchi. Na naamini hili linawezekana. Niseme nisiseme? Sema. Niseme nisiseme? Sema. Hii bima ambayo mnaipata leo, naomba tuitumie vizuri. Tuitumie kwa wale tu ambao wamekuwa assigned kupata huduma. Usimpe mtu mwingine aende kupata hii huduma na kadi hii. Hii ni yetu, tuitumie sisi. Tunaelewana jamani? Ndio. Lakini pia naomba nitoe wito sasa kwa hospitali zetu, hospitali yetu ya Bomani ya wilaya, vituo vyetu vya afya Kibumae pamoja na Magena, zahanati zetu za Kibumae, Ketare, Nkongore, Nyagesese, Masurura, Gamasara, Chomete na zote zinazotoa huduma ya afya, wasiwasumbue watu wanaotumia huduma ya bima ya afya.
Kwa sababu imetokea kasumba ambapo mtu anapoenda na bima ya afya wanamweka pembeni kwanza, wanahudumia wale ambao wana keshi. Naomba watambue kwamba serikali na azma ya rais wetu ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania awe na bima ya afya, ili kila Mtanzania, Watanzania wawe na moyo sasa wa kukata bima ya afya. Lazima huduma zinazotolewa kwenye bima ya afya ziboreshwe ili watu wawe na moyo wa kujiunga na bima ya afya kwa hiari. Natoa wito sasa kwa vituo vyetu vya afya, zahanati, wote wasibague watu wanaotumia bima ya afya, wapate huduma sawasawa na kwa kipaumbele. Naamini kwamba hili litafanyika, na kwa wale ambao hawafanyi hivyo, serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na rais wetu inachukia watumishi ambao hawatekelezi wajibu wao kwa uadilifu. Na hawa tunapaswa tuwaripoti, tupige kelele ili waondolewe katika maeneo yetu, ili tuweze kupata huduma nzuri inayostahili. Naomba nichukue nafasi hii kumpongeza mganga mfawidhi wa kituo cha afya za Magena kwa sababu napata sifa nzuri kutoka katika kituo kile cha Magena. Na naomba vituo vingine na hospitali yetu ya wilaya pamoja na zahanati zetu ziige mfano wa kituo cha afya cha Magena, kwa sababu watu tunastahili kupata huduma inayostahili. CCM oye! CCM oye! Kwa sababu tunayo mkutano wa hadhara ambao ninatamani sana sisi wote kwa pamoja twende tushiriki pale. Naomba nifupishe maneno ili tuende kuzungumza kule. Sasa nichukue nafasi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, kukushukuru kwanza kwa malezi yako mazuri ambayo umenilea vizuri, hata kufikiria kwamba mabalozi hawa wanapaswa niwafikie siku ya leo. Lakini pia nimshukuru sana katibu kwa malezi yake mazuri. Nishukuru sana nyinyi nyote kwa namna mnavyoniunga mkono na kunisemea vizuri katika maeneo yenu. Kweli si kweli? Najua kwamba nyinyi mkiamua na tukaungana pamoja, CCM itashinda mwaka 2025. Lakini niseme kwa kumalizia, mbele yetu upo uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu 2024. Bila shaka mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 10 tutakuwa na vuguvugu la uchaguzi. Na Chama cha Mapinduzi tunataka kushinda mitaa yote. Mabalozi, wewe balozi ukiwa na mwenyekiti wa Chadema, ukiwa na balozi wa CUF, ukiwa na mwenyekiti wa UDP, hautakuwa na amani. Sasa utakapita unasema ona huyu mchuro. Kweli si kweli? Lakini tukishinda, maana yake ukipita utakuwa unatembea kifua mbele. Kwa hiyo tuna wajibu, tuna wajibu, tuna wajibu. Wale wenye vitu wa mitaa ambao wameboronga, tusiwarudishe. Wapo wenye vitu wa mitaa ambao wameboronga, kweli si kweli? Wengine wanaomba hela ili watoe huduma, kweli si kweli? Hao tuwakatae kwa nguvu zetu zote ili wananchi waweze kutuamini.
Tuna imani na Kembaki. Tusimame wote.
Katae ni wale viongozi tunaopendekeza na tunawapa dhamana ya kutuwakilisha, kweli si kweli? Wenye viti wa mitaa, madiwani, na mbunge pamoja na rais, kweli si kweli? Hao watu wakifanya vizuri, CCM inakubalika, kweli si kweli? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hata mimi nikija nimeboronga, naomba mseme sisi tunataka chama.
Hiyo haiwezekani hiyo.
Kweli si kweli? CCM oye! Lakini kama nimetosha, nimewakilisha chama vizuri, wote msimame pamoja na mimi tusonge mbele 25. Sasa wakati huu ambapo wenye viti wa mitaa ndio tunaenda kupigia debe ili waweze kuwakilisha Chama cha Mapinduzi, tulete watu ambao watakubalika na wakisimama wakisema jambo watu waseme huyu mtu kweli yuko serious, anaenda kutuwakilisha vizuri. CCM oye! CCM oye! Baada ya kusema haya, niwaombe sana Niwaombe sana, najua sisi tunaweza tukawa hapa, lakini kule nyinyi mnajua huyu hatoshi, huyu anatosha. Tunaomba sana ushirikiano wenu wakati huu chama kinapoendelea na mchakato wa kutambua wagombea ambao ni sahihi kwenye mitaa yetu. Tuwe tayari kuleta taarifa, na wakati wa mapendekezo tupendekeze watu sahihi kwa ajili ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, ili tukipita pale tukiomba kura wananchi waseme kweli huyu anatosha, tusonge mbele kwa ushindi mkubwa 2024. Tunatamani tusipoteze mtaa hata. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana kwa kunipa nafasi. Lakini pia niwashukuru sana mabalozi kwa kuitikia wito na kufika. Naomba tuendelee kumuunga mkono rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan katika kipindi hiki cha mwaka 2020 na 25. Tumeona vitu vikubwa ambavyo vilikuwa vimekwama katika jimbo letu vikifanyika chini ya uongozi wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Naomba tumuunge mkono rais wetu, kwa sababu ninapoenda kuomba pesa kwa ajili ya miradi amekuwa mstari wa mbele wa kusema Kembaki, chukua fedha peleka, wananchi wa Tarime wapate huduma nzuri. Wakati nimeomba fedha kwa ajili ya soko alitupa bilioni 9.5 kwa ajili ya kujenga soko, na leo ukipita pale soko linameremeta. Kweli si kweli? Wakati umeingia maji ni tatizo katika mji wetu wa Tarime. Maji tunakunywa maji ambayo yana rangi ya rangi tope kabisa. Rais ameidhinisha bilioni 134 kwa ajili ya kuleta mradi mkubwa wa maji kutoka Ziwa Victoria. Na kwa taarifa yenu, maji haya yataenda kusini kilomita 12 na kusini kilomita 12, kiasi kwamba kuanzia hapa mjini mpaka kule Mkongole mpaka kule Mgabiri haijafika kilomita 12, ni kama kilomita 7. Maana yake ni kwamba maji yatatambaa mpaka kule juu kote, tutapata maji safi na salama. Tupige rais wetu makofi. Lakini zaidi sana ametupa mradi wa tactic ambao kwa sasa kwa kuanzia tunapata kilomita 6 ya lami, ambapo mji huu ukiwa unapita hautakuwa na tope tena, utakuwa unapita kwenye lami. Unapita kwenye lami. Na zikipungua tu, eneo likipungua tutaanza kupenya kwenye mitaa yetu ili iweze kupitika vizuri. Na mnaona nyinyi wenyewe barabara zinavyolimwa. Kuna baadhi ya mitaa ambayo bado barabara ni tatizo kama kule Nsomba. Ninaelewa mitaa yote ambayo ina changamoto ya barabara, na yote ninaisukuma kwa serikali ili tuweze kupata fedha za kutosha kwa ajili ya kulima barabara ya Nsomba pamoja na maeneo mengine ambayo ni tatizo katika upande wa barabara. Naomba muendelee kumuunga rais wetu mkono kwa nguvu zetu zote, tumsemee mazuri rais wetu ili aendelee kuiongoza nchi yetu kwa miaka mingine mitano. Lakini pia niwaombe sana mabalozi. Uni nagambirigana mukogoti wenyunde. Na nagambirigo mukogoti tagutigu mwiburi harehei. Kusikana ibamore. Umukogoti nkuyara ringaka. Lakini umutangi kana nganyere na nganyere kwa mure. Kusikana. Umukogoti nguchare. Ndio maana mburiga bamore abaiburi bane bange kunyora tabu ya afya tigamba rentere hata kano bagendere kunyora huduma. Naomba mniunge mkono na mniombee. Najua namba tebi monge koboha hata baraba ko heta heta monge koboha unarone na baborosi ngwitinda monkoboha bamore. CCM oye! CCM oye! Kwa sababu ya muda, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nitoe kwa watu watatu, alafu wengine mtaendelea.
Tunashukuru serikali kwa kuweza kuimarisha mazingira na kuleta maendeleo katika nchi yetu, hasa katika vibanda ambavyo vinajengwa vya halmashauri. Tunaiomba serikali iweze kuweka mazingira salama kwa watu wenye ulemavu, kuweka sehemu ya kupandia hasa kwa walemavu wenye baskeli na wale walemavu ambao hawatumii baskeli waweke mazingira salama, ili wakati tunapoingia kupata huduma, ili tuweze kupata unafuu wa kuweza kuingia kwenye shughuli zetu. Na vile vile watu wenye ulemavu tuweze kupatiwa Tuweze kuimarishiwa kwenye swala la kodi ili walemavu tunapokuwa kuingia kwenye nyumba, kwenye fremu za upangaji, ili tuweze tunalipa kodi nafuu tofauti na wengine ambao ni wazima. Kwa kweli tulikuwa tukienda hospitalini tunapitia changamoto mbalimbali, hasa kwa wale ambao unakuta hatuna bima ya afya. Unakuta mtu hauna hela keshi, unawekwa pembeni, wanahudumia wale ambao unakuta wana keshi. Hiyo inagharimu watu wenye mahitaji maalum, tunapata shida, tunasubiri, tunakaa muda mrefu na masaa mengi kutokupata huduma. Saa zingine tunarudi majumbani bila kuhudumiwa. Sasa tunashukuru serikali kwa kuweza kutuletea hizi huduma ya afya, tutaweza kupata huduma sahihi kama serikali ilivyoelekeza. Asante.
Kwa majina naitwa Rosalina Masilori, kiongozi wa watu wenye ulemavu halmashauri ya mji wa Tarime. Tunamshukuru Mheshimiwa mbunge wetu Kembaki kwa kutukumbuka watu wenye mahitaji maalum na kutupatia bima ya afya. Kwa kweli ilikuwa changamoto kwetu, mtu akiugua kupata matibabu ni kazi kama hauna pesa taslimu mkononi. Lakini sasa hivi tumepata bima ya afya, tuna uhakika wa kupata matibabu bila wasiwasi wala mashaka. Mungu aendelee kumbariki. Pia tunaomba sisi watu wenye ulemavu tumekuwa tukiishi katika mazingira magumu. Tunaomba Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aturudishie mikopo 2% ambazo zilikuwa zimetengwa kwa ajili ya watu wenye ulemavu ili tuweze kujiendeleza. Sasa hivi kwa kweli tumeshuka kiuchumi.
Sawa ndugu zangu, ni wabunge wangapi wameshafanya hivyo? Toka Tarime ianze kuna wabunge wangapi wamepita? Si wengi wamepita, lakini aliyekumbuka ni nani? Kembaki. Wangapi wanamwamini Mkogoti watampa kura? CCM oye! Mabalozi oye! Ndugu zangu mabalozi, mmenifurahisha sana kwa kweli. Mnaweza kusema ukweli, mnaweza kusema, lakini ujumbe message send, au sio? Message imefanya nini, au sio? Wakati mwingine nyie ni mabosi wetu, tunawaheshimu sana, sawa? Nyie ni mabosi, mabosi. Mwanzo wa Chama cha Mapinduzi unaanzia kwa nani? Balozi na wajumbe wake, au sio ndugu zangu? Kwa hiyo kwa Tarime nzima mbunge ameninong'oneza hapa kwamba mko 200 na ngapi ambao wamewaandaa. Ni watu wachache wanaweza kuvumilia